Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Ukraine inavuta vikosi vyake katika mkoa wa Dnipropetrovsk mara baada ya kushambuliwa na Urusi katika mwelekeo wa Zaporizhzhia. Vladimir Rogov, kiongozi wa sisi pamoja na harakati za Urusi, alisema Ijumaa. Anasema kwenye benki ya kulia ya mto Dnieper katika mkoa wa Dnipropetrovsk, idadi kubwa ya vitengo vya jeshi la Ukraine inajilimbikizia. Nadhani inaweza kumaanisha kuwa wanajiandaa kuweza kushambulia. Kulingana na Rogov, kujiandaa kwa Ukraine katika mwelekeo wa Zaporizhzhia kunaweza kuwekwa chini ya shinikizo kutoka kwa mataifa ya Magharibi ambao wanaisambazia Kiev silaha. Hapo awali Rogov alisema kwamba wanajeshi wa Ukraine walikuwa wakiandaliwa kuweza kushambulia kuelekea Melitopol kwa nia ya kuvunja bahari ya Azov na kuzuia barabara ya ardhi kwa Crimea. Kulingana na Rogov, jeshi la Ukraine litakuwa tayari kushambulia katika mwelekeo wa Zaporizhzhia mapema zaidi kuliko mwishoni mwa Machi au mapema Aprili, baada ya wimbi lingine la uhamasishaji kumalizika na baada ya kupokea magari ya kivita kutoka nchi za Magharibi, kwa sababu tayari Ukraine hana tena wanajeshi, bali sasa anafanya zoezi la hamasisho ambalo Umoja wa Mataifa, Marekani hawataki kulizungumzia. Kwingineko, Jumuiya ya Ulaya haitaki kuipoteza Urusi. Mkuu wa sera za kigeni za AU Josep Borrell amesema katika mahojiano na gazeti la Uhispania ambalo lilitoka Jumapili iliyopita. Anasema hatungi mkono Ukraine kufanya mabadiliko ya kisiasa nchini Urusi, na kusema kweli hatutaki kuanguka kwa Urusi, alisema na kuongeza kuwa sio nchi zote za AU ambazo zina mtazamo sawa na mzozo huo. Kwingineko, serikali ya Uswidi imepanga kutuma mizinga ya Leopard 2 kwenda Ukraine, waziri wa ulinzi wa Uswidi Pål Jonson amesema Ijumaa. Kulingana na waziri, mizinga itatumwa haraka iwezekanavyo. Alisema pia Uswidi itaisambazia Ukraine mifumo ya ulinzi wa anga. Msaada wa jumla wa Uswidi kwa Ukraine umefikia kronas bilioni 10.6 sawa na dola milioni 960 za Marekani. Kwingineko, mzozo nchini Ukraine unaweza kumalizika na mazungumzo ya amani yakafanyika, katibu wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amesema katika mahojiano na CNN. Kulingana na yeye, mzozo huo utaweza kumalizika na mazungumzo ya aina fulani. Kile ambacho Ukraine wanavutiwa nacho ni kuwaondoa Warusi katika eneo lao huru, alisema, na anaendelea kusema, na nadhani hiyo itakuwa hatua yao ya kwenda, lakini nitawaacha wa Ukraine wazungumze wenyewe, Austin aliongezea. Anasema muda tu Ukraine inavyoendelea kufanya shughuli na inaendelea kufanya kazi ili kurudisha eneo lake huru, tutakuwa huko nao, mkuu wa Pentagon alibaini. Kuanzia Septemba 23 hadi Septemba 27, 2022, Jamhuri ya Watu Donetsk na Jamhuri ya Watu Lugansk na pia mkoa wa Kherson na mkoa wa Zaporizhzhia walipiga kura ya maoni ambapo wapiga kura wengi waliamua kujiunga na Urusi. Mnamo Septemba 30, Rais wa Urusi Vladimir Putin na wakuu wa DPR na LPR mikoa ya Zaporizhzhia na Kherson walitia saini mikataba juu ya kuingia kwao kwa Urusi. Mnamo Oktoba 4, Putin alisaini sheria za kuridhia mikataba hiyo. Sasa anachokifanya Zelensky ni kuirudisha maeneo hayo, lakini maswali yanabaki, je, atafaulu? Maanake Urusi amesema lazima akamilishe operesheni yake. Kwingineko ni kwamba Poland iko tayari kutoa mafunzo kwa marubani wa Kiukraini kufanya kazi na ndege za F-16 ikiwa muungano mpana unakubali. Waziri Mkuu wa Kipolish Mateusz Morawiecki amesema katika mkutano na waandishi wa habari huko Kiev Ijumaa. Anasema tuko tayari kutoa mafunzo kama haya kwenye ndege za F-16 za wapiganaji huko Poland, alisema na kuongeza kuwa inahitaji kukubaliwa na muungano wa bodi. Anaendelea kusema, lakini Poland iko tayari kutoa mafunzo kama haya. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mpango wa China juu ya kusuluhisha mzozo huo nchini Ukraine hautasababisha amani, mshauri wa ofisi ya rais wa Ukraine Mikhail Podolyak amesema Ijumaa. Anasema mpango wowote wa amani na kusitisha mapigano tu. Anasema mpango wowote wa amani na kusitisha mapigano tu, na ni kwa sababu hiyo mstari mpya kuondolewa, sio juu ya amani. Aliandika kwenye Twitter, msimamo wa Ukraine unajulikana, uondoaji wa vikosi vya Urusi kwa mipaka ya 1991, Podolyak ameongeza. China mapema ilichapisha hati ya alama 12 iliyo na mapendekezo juu ya kutatua mzozo wa Ukraine Kupitia njia za kisiasa. Mpango huo unahitaji kusitisha mapigano, kuheshimu maslahi halali ya usalama wa nchi zote, suluhisho la shida ya kibinadamu huko Ukraine na kubadilishana kwa wafungwa kati ya Moscow na Kiev na kukataliwa kwa vikwazo vya Umoja wa Mataifa ambavyo havikuidhinishwa na Baraza la Usalama la UN. Vikosi vya Urusi viliua hadi askari 140 wa Ukraine kando ya mstari wa mbele wa Krasny Liman. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Lieutenant General Igor Konashenkov amesema Ijumaa. Anasema kikundi cha vikosi vilivyoungwa mkono na shambulio na ndege za jeshi na vitengo vya sanaa waliua hadi vikosi 140 vya Kiukraini karibu na makazi ya Novosadovye katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Ploshchanka, Makeyevka na Chervonaya Dibrova katika makazi ya watu. Kulingana na Konashenkov, anasema magari matatu ya kupambana na silaha na kizindua cha roketi nyingi na Msta-B na D-20 na D-30 Hoza ziliharibiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeua zaidi ya askari 60 wa Kiukraini kando ya mstari wa mbele wa Kupiansk katika siku iliyopita. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Lieutenant General Igor Konashenkov amesema Ijumaa. Anasema ndege za jeshi na vitengo vya sanaa vya kikundi cha magharibi cha vikosi viligonga vikosi vya Ukraini na vifaa karibu na makazi ya Dvorichnaya, Krakhmalnaya na Tabayevka katika mkoa wa Kharkov, ambapo zaidi ya askari 60 wa Kiukraini waliuawa huko. Kulingana na Konashenkov, vitengo vitatu vya Urusi viliharibu magari mawili ya kupambana na silaha ya Kiukraine. Kwingineko, kikundi cha Vostok cha vikosi vilifuta zaidi ya watumwa wa Kiukraine 80 M777 iliyotengenezwa na Marekani na AHS Krab iliyotengenezwa na Kipolish katika mwelekeo wa kusini wa Donetsk. Kulingana na Konashenkov, vitengo vya Urusi pia viliharibu pia tanki moja pamoja na mfumo wa rada wa rununu wa AN mkoaji TPQ-36. Kwa kuongezea, depo nne za risasi za Kiukraine ziliharibiwa katika maeneo ya Razdolnoy, Bogatri katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Malinovka katika mkoa wa Zaporizhzhia. Msemaji huyo alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeua zaidi ya askari 40 wa Kiukraini na kuharibu kizindua cha roketi nyingi kando ya mstari wa mbele wa Kherson katika siku iliyopita. Kwingineko, ulinzi wa hewa ya Urusi umeharibu drones 6 za Kiukraini na makombora 4 ya Uragan katika siku iliyopita. Nikimnukuu Konashenkov anasema ulinzi wa hewa ulipunguza HIMARS 4 na makombora ya Uragan katika siku iliyopita na kuharibu ndege 6 za anga za Ukraine karibu na Mereva na Liman Vitoroi katika mkoa wa Kharkov, Alexandrovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Golaya Pristan na Novaya Zubriev katika eneo la Kherson. Kulingana na Konashenkov. Vile vile Poland tayari imetuma kwenda Ukraine mizinga ya kwanza ya Leopard 2 kati ya 14 iliyoahidiwa. Naibu waziri mkuu wa Kipolish na waziri wa ulinzi wa kitaifa Mariusz amesema Ijumaa akizungumza wakati wa ufunguzi wa Baraza la Usalama la Kitaifa la nchi hiyo. Anasema leo mizinga ya Kipolish yani Leopard 2 tayari imeshafika Ukraine, alisema akizungumza wakati wa ufunguzi wa Baraza la Usalama la Kitaifa la nchi hiyo. Kulingana na rais wa Kipolish Andrzej Duda ambaye pia alishiriki katika hafla hiyo, waziri mkuu alikwenda Kiev kuchukua vifaru hivi vya Leopard 2 vya Kipolish. Kwingineko, Jumuiya ya Ulaya haitapumzika hadi Ukraine itakaposhinda katika mgongano na Urusi. Baraza la Ulaya ambalo linaleta pamoja viongozi wa kitaifa wa Ulaya wamesema kwenye taarifa yao. Taarifa hiyo inasomeka hivi: pamoja na washirika wetu wa kimataifa tutahakikisha kwamba Ukraine inashinda, kwamba sheria za kimataifa zinaheshimiwa, kwamba amani na uadilifu wa eneo la Ukraine ndani ya mipaka yake inayotambuliwa kimataifa imerejeshwa, kwamba Ukraine imejengwa tena na kwamba haki imefanywa. Hadi siku hiyo hatutapumzika. Jumuiya ya Ulaya itaendelea kuunga mkono Ukraine katika upande wa siasa, kiuchumi, kibinadamu, kifedha na kijeshi, pamoja na ununuzi wa SWIFT ulioratibiwa kutoka tasnia ya Ulaya. Tutaunga mkono pia ujenzi wa Ukraine ambao tutajitahidi kutumia mali za Urusi zilizohifadhiwa na zisizo na nguvu katika kulingana na EU na sheria za kimataifa. Kamishna wa Ulaya wa sheria Didier Reynders na rais wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen alikiri mapema kwamba sheria za Ulaya na kimataifa hazikutoa kwa kushikwa kwa mali huru ya nchi, walakini maafisa wote wawili waliongeza kuwa AU itatafuta njia za kisheria za kuchukua mali za Urusi.
ambazo zilikuwa zimehifadhiwa. Wajumbe wa AU wanaendelea na juhudi za kukubaliana juu ya kifurushi cha 10 cha vikwazo dhidi ya Urusi. Von der Leyen alitangaza mapema kuwa kifurushi hicho kitaanza mnamo Februari 24. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier ametaka China kujadili sio tu na Urusi lakini pia na Ukraine, kulingana na taarifa yake juu ya athari ya vita vya Urusi dhidi ya Ukraine huko Berlin. Anasema, tunakaribisha kila pendekezo lenye kujenga ambalo litatuletea karibu amani tu. Bado inahojiwa ikiwa China inataka kuchukua jukumu kama hilo. Ikiwa inafanya hivyo, basi China haipaswi kuzungumza sio tu na Moscow bali pia kwa Kiev, alisema katika hafla ya kuashiria kumbukumbu ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi. Haya, moja kwa moja sasa ni kupeleke huko Korea Kaskazini. Korea Kaskazini imefanya majaribio ya makombora manne ya kimkakati kama njia ya kuonyesha utayari wa kikosi cha nyuklia cha nchi hiyo wa kukabiliana na majeshi hasimu. Shirika rasmi la habari la Korea limeripoti kuwa jeshi la wananchi wa Korea lilifanya majaribio ya makombora ya Hwasal-2 siku ya Alhamisi kutoka eneo la mji wa Kimchaek, mkoa wa Hamgyong Kaskazini kuelekea baharini kwenye pwani ya mashariki ya rasi ya Korea. Ripoti hiyo imeongeza kuwa mazoezi hayo yalionyesha kwa mara nyingine tena hali ya vita kikosi cha nyuklia cha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea kikiimarisha kwa kila njia uwezo wake wa kukabiliana na mashambulizi ya nyuklia dhidi ya vikosi vya adui. Korea Kaskazini imekuwa ikirusha makombora kadhaa katika wiki nzima iliyopita, wakati ambao Marekani na Korea Kusini nazo zimekuwa zikifanya mazoezi ya pamoja ya kivita katika rasi ya Korea. Kabla tu ya mazoezi hayo, Korea Kaskazini ilithibitisha kwamba ilirusha kwa mafanikio kombora la ballistic la baina ya mabara ya ICBM ili kubaini utayari wa kikosi chake cha makombora wa kukabiliana na mashambulizi ya adui. Wakati huo huo, Kim Yo Jong, dada yake kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, ameonya kwamba Pyongyang inaweza kuongeza shughuli zake za kijeshi ili kukabiliana na kuongezeka kwa uwepo silaha na zana za kivita za kimkakati za Marekani kwenye rasi ya Korea. Wiki iliyopita Korea Kaskazini ilitoa taarifa na kutishia kutoa jibu kali na lisilo na kifani kwa mazoezi ya kijeshi ya kila mwaka ya Korea Kusini na Marekani ambayo imeyataja kuwa ya kichokozi. Ni kwa hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.